Sisi TECDEN tunafundisha jamii masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto wadogo, hasa umuhimu wa kujifunza kwa watoto, kwa sababu unajua watoto wanajifunza katika michezo. Michezo wanavyocheza ndipo wanafanya kujifunza. Kwa hiyo tunasema mtoto yeye sio kwamba anacheza, ijapo iwa anafanya kazi. Kwa zile kazi anazofanya ndizo hutengeneza miunganiko katika ubongo wake. Hasa mtoto anapochezea michanga, maji, ile husaidia miunganiko katika seli za ubongo wake. Na hizo seli, kwa sababu kila seli, kila muunganiko una tabia au una kazi maalum. Kwa kila mtoto anachokifanya kwa muda fulani kinatengeneza muunganiko fulani wa eneo fulani au haiba fulani katika makuzi yake. Ndivyo tunawahimiza wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa fursa ya kucheza katika michezo mbalimbali, kuwapa vifaa, kuwatengenezea vifaa, yaani mazingira yanayokuwepo kwenye kituo, hasa kwenye kituo kwa mfano kama kuna vifaa vya kuchezea ambavyo vinapatikana katika mazingira haya ya kawaida, sio vya kununua. Na mzazi nyumbani vile vifaa vipatikane ili mtoto apate nafasi ya kucheza, kwa sababu vile vina stimulate au vinachochea makuzi ya ubongo. Kweli mradi huu umekuja wakati mwafaka sana, kwa sababu sasa hivi wazazi wengi tuko busy sana katika kutafuta kipato. Mradi huu unaenda kuchochea hasa pale kwenda, kwa mfano, kuwaleta wadau wote kwa pamoja ili kufanya kazi ya pamoja. Pia wanakwenda kuelimisha wazazi namna bora ya kuweza kufanya nini, kuwalea watoto wao. Ukiangalia kwenye programu hii kuna maeneo ya kujenga vituo vya kulea watoto wadogo mchana vya kijamii. Vile vikiwepo vya kutosha katika ngazi ya kijamii, manake wazazi watakuwa na fursa ya kulea watoto wao. Kwa mfano kama hapo ofisi ya mkoa, kunatakiwa ofisi ya mkoa kama hii kuwe pia na creche ambayo wazazi wanaweza, watumishi wanaweza kuweka watoto wao pale wakiwa na wao wanafanya kazi, watoto wanacheza pale. Jioni wanapoondoka nyumbani, wanaondoka na watoto wao. Mama mwenye mtoto mchanga anamweka mtoto wake pale, nafasi ya kwenda akifika muda wa kunyonyesha anaenda anamnyonyesha. Kwa hiyo hiyo ndo ipo kwenye program. Kwa hiyo programu hii itaweza kutengeneza mtoto aliye bora zaidi ikitekelezwa ipasavyo.
Kwa hiyo tunapozungumzia huu mpango jumuishi wa malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto awali, tunasisitiza mambo makubwa matano ikiwemo lishe, afya bora, ulinzi na usalama, malezi yenye mwitikio pamoja na ujifunzaji wa awali. Tunapozungumzia swala la lishe bora, lishe bora ina mahusiano makubwa sana na ukuaji wa mtoto. Lakini lishe bora hiyo inapokosekana, inaonyesha kwamba kuna baadhi ya wanawake huwa wanapata watoto wenye changamoto mbalimbali. Mfano, kuna changamoto ya ulemavu wa akili. Kama mama hajapata lishe bora, ukuaji wa akili wa yule mtoto unaweza kuathirika, kupata watoto ambao uelewa wao unakuwa ni wa taratibu sana. Lakini pia kuna ulemavu mwingine wa viungo. Kwa mfano, kama mtoto hajapata chanjo ya surua, mtoto anaweza kupata ulemavu, anaweza kupata polio. Kwa hiyo tunasema kwamba swala la afya bora inajumuisha chanjo kwa mama mjamzito, chanjo kwa mtoto, lakini pia na swala zima la lishe. Lishe inapokuwa nzuri, maana yake afya ya mtoto inaimarika. Kwa hiyo tuepuke ulemavu ambao si wa lazima wa kupata lishe bora kwa mama wajawazito, lakini pia na kwa mtoto mchanga ambaye amezaliwa, kwa sababu kuna issue ya udumavu wa mwili. Udumavu wa mwili ukiwa kwa kiwango cha juu sana utamfanya yule mtoto viungo vyake vya mwili visiwe active au visiwe na nguvu nzuri. Au pia udumavu wa akili pia ukiwa mkubwa zaidi, uwezo wa mtoto wa kuelewa mambo unakuwa ni mdogo, uelewa wake unakuwa chini sana, kiasi ambacho huyu mtoto hatakuwa na tija huko baadaye kwenye uzalishaji mali, kwenye elimu na hata kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo tunasisitiza jamii ihakikishe kwamba afya ya mtoto, afya ya mama mjamzito inazingatiwa. Kwa sababu tunaposema malezi ya mtoto yanaanzia pale ambapo mama mjamzito amepata ujauzito. Kuanzia.